Platforms zimegawanya watu.
Yeah.
Wakati huo watu walikuwa wanafuatilia kweli TV, taarifa zote wanazitoa kwenye TV. Ama Instagram, ni Facebook tu na ni wachache ambao walikuwa wako. Kwa hivyo hata wakati mimi natangazwa mshindi, tukio langu lilishuhudiwa na Watanzania wengi sana. Kwa mimi siku ya kwanza tu nimekuwa maarufu. Siku ile ile napewa tu ushindi.
Kutokana na watu walivyokuwa wamefuatilia tukio.
Yes, na watu walikuwa wanafuatilia lile shindano, wanapiga kura. Unajua wakati huo watu wanapiga kura na wanakatwa pesa. Yani ukipiga kura kuna senti inachukuliwa kama ukiongea na simu. Siku hizi unaweza kupiga kura kwenye Instagram, kwenye nini, free.
Kwenye Instagram pale tu ndio.
Wakati huo ulikuwa unapiga kura kupitia vocha yako. Unaona namna mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo mtu anapiga kura kutoka ndani ya nafsi yake, kwa sababu anajua pia kuna gharama anaenda kuiingia. Kwa hivyo day one tu mimi ile tayari nilikuwa nishajulikana, nishakuwa kila mtu anamzungumza Dulla. Kwa hivyo nilivyoanza na vipindi kwenye TV ndo kabisa, yani ilikuwa noma. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye redio ilikuwa tu naburuza, huyo anaondoka.
Unasogea tu.
Kwa hiyo naweza sema kama ningeanzia kwenye redio labda ningechukua muda zaidi, kwa sababu radio si unajua mtu mpaka kusikilize, akutengenezee picha huyu mtu yuko hivi, mpaka aje kukuona, afu inawezekana anakuona tofauti na alivyokuwa anafikiria.
Na ndio.
Lakini TV waliniona day one na walivyoniona wakanifurahia sana, walinipenda Watanzania. Kwa hata nilivyokuja kuhamia kwenye redio,
Ukawa unakwenda tu.
yani tena ganda la ndizi.
Ni wakati gani ulijua sasa nimeanza kuwa maarufu sasa?
Day one bro, siku ambayo mimi nimetangazwa tu kwamba huyu ndo mrithi wa Salama J. Day one mimi tayari nilikuwa nishajua mimi ni maarufu.
Simu za kutosha nini?
Simu ni nyingi kaka, nilikuwa napigiwa simu vibaya mno. Messages kutoka maeneo mbali mbali, nilitumiwa message nyingi sana hiyo siku za marafiki ninaowajua na nisiowajua. Kila anayenifahamu akimwambia mwenzie kwamba huyu namjua, basi anaomba namba ya kunipa pongezi. Palikuwa na love ya hatari sana miaka ile. Natamani siku zingerudi nyuma, lakini haiwezekani tena. Palikuwa na mapenzi ya kweli, palikuwa hakuna mapenzi ya uongo uongo tu, kwa sababu yani labda sijui niseme vipi, lakini mtu alikuwa anaonyesha love halisi kabisa. Kwa hiyo ile siku ya kwanza mimi nimetangazwa tu, siku hiyo Juma nilikuwa tayari all over.
Kuna watu wale uliwakuta kwenye game, kuna wakati waliwahi kukutafuta na kumwambia hongera bwana, unafanya kazi nzuri?
Hapana, hiyo ilikuwa ni baadaye. Baada ya wao sasa kuona kabisa hichi chuma. Hichi chuma cha moto hichi. Kwa sababu walikuwa wanaona namna ambavyo tunafanya vitu vya kibunifu redioni. Kwa hiyo tulikuwa tukikutana kwenye maeneo ya burudani, ndo mtu anakuambia, "Hey, mwanangu, noma, kuna ile kitu ile noma." Na nikukumbushe, si mimi tu mtangazaji mpya ambaye nilikuwa nakuja na kufanya vitu.
Ndio.
Radios nyingine walikuwa na watu wanakuja, lakini mimi ujio wangu ulikuwa ni ujio wa tofauti. Kwa sababu ulikuwa ni ujio wa shindano. Unajua shindano kwa ndani ya familia tayari mnatengeneza teams. Yani kwamba kwa sababu watu wanatazama sana TV. Kwa hiyo familia inakaa inasema, ah, mimi wa kwangu huyu bana, ah, mimi wa kwangu huyu ndo atashinda, huyu ndo.
Ndio.
Kwa hiyo unaona ilikuwa ni moto kweli kweli. Kwa hivyo mimi nilivyokuja ile boom, jamaa wakaona kabisa hichi chuma cha moto, lakini walikuwa wanashindwa kusema, labda sijui nini kwa kinaendelea, lakini baadaye wakaanza kufunguka sema kwamba mzee, unafanya kazi nzuri, na huwezi amini mimi nadhani ni kijana ambaye nilikuja kuwachezesha nafsi zao watangazaji wa burudani ambao waliamini wamemaliza, wamefika. Na wakati huo majina yanatajika kabisa kwamba fulani na fulani ndio noma kwenye entertainment. Lakini Dulla Planet alivyowasili baada ya kipindi kifupi, wakaanza kuhisi kabisa kwamba kuna new kid in town na anafanya kweli kweli. Na hakika hilo najivunia kwa sababu nilikuwa sina uzoefu katika fani hiyo, lakini niliweza kuikamilisha kazi yangu kwa kushirikiana na watu ambao walinizunguka wakati ule wakiniongoza namna gani na vitu gani vya kufanya.
Na wewe kuna watu ambao ulikuwa unatazama kushindana nao kwamba lazima nivuke level ya hawa watu fulani?
Si kwa moja kwa moja, lakini nilikuwa nashindana na majukumu na malengo ya taasisi, kwa sababu wao walikuwa na malengo ya kipindi kifike sehemu fulani, lakini na wewe pia ufike eneo fulani ili tupate kitu fulani. Kwa hiyo kwa bahati mbaya muda mwingi nilikuwa nautumia katika kushindana na malengo ya kitaasisi na malengo yangu binafsi. Kwa hivyo hata hao wengine ambao walikuwa wanafanya hii kazi kama yangu kwenye station mbalimbali, sikuwa na muda wa kuwatazama ama kushindana nao. Sababu nilikuwa na jukumu zito sana, na kama unavyojua nilichaguliwa na Watanzania. Wao ndio walinipigia kura. Kwa hiyo pia nilikuwa na jukumu lingine la kuhakikishia kwamba uamuzi walioufanya ulikuwa ni sahihi sana. Kwa hivyo sikuwa na muda wa kutosha wa kuanza kubattle na hizi competition nyingine ambazo zilikuwa hazina ulazima wala umuhimu kwa wakati huo.
Kwa nini ulifanya kazi muda mrefu sana kwenye media moja? Watu wanaona kama watu wanajiuliza Dulla alikuwa hahitajiki kwenye maeneo mengine kwa sababu media mpya zilikuwa zinakuja na kuna vijana walikuwa wanachangamkia hizo fursa, fedha zipo huko. Ukakaa muda mrefu sana East Africa.
Sahihi, na sidhani kama kuna sehemu imeandikwa usikae sehemu moja muda mrefu. Ni maamuzi ya mtu mwenyewe na mazingira ambayo anakutana nayo. Ila ukiniuliza mimi, kwangu ilikuwa ni sahihi zaidi kukaa East Africa kwa muda mrefu kuliko kutoka mapema. Kwa sababu nikukumbushe, wao ndio walinitoa mtaani na kunilea na kunifundisha hii kazi ipo vipi. Kwa hivyo kwa haraka haraka tu unaweza kusema wao ndo watu ambao walikuwa na uchungu zaidi na mimi na walikuwa wanaangalia maslahi yangu zaidi. Lakini media nyingine ilikuwa ni wanatamani ile product imeshaiva, wanaitaka. Kwa hiyo maana yake hata ingeisha utamu wangeitupa. Lakini wao East Africa wasingeweza kufanya hivyo kwa sababu ni ya kwao, wameitengeneza. Wangeona inaanza kuisha, wangeiongezea viungo iwe tamu zaidi. Kwa hiyo hiyo huduma nisingeipata eneo lingine nje ya East Africa. Lakini pia nimefanya kazi muda mrefu na vijana wengi sana ambao walikuwa wanapita pale. Anakuja mtu anakaa 1 year, alafu nasikia amechukuliwa na station fulani.
Anaondoka.
Alafu ukiangalia nini kimetokea baada ya kwenda kule, huoni cha kukufanya utetereke. Si mmoja, si wawili, si watatu, si wanne, si watano, ni wengi mno watangazaji kwa ma DJ. Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa inanipa mashaka zaidi kwamba sidhani kama nitakuwa sehemu salama sana, na hata ofa ambazo zilikuwa zinakuja ni ofa ambazo unaziona kabisa hazina uhai. Utazienjoy mwaka mmoja ama miaka miwili, baada ya hapo kuna namna fulani mtaanza kuishi. Sasa nikasema kwa nini niende kustruggle kwenye eneo ambalo halijawahi kuhangaika na mimi? Umeelewa? Bora nipambane na eneo ambalo lilipambana na mimi wakati si chochote si lolote. Kwa hiyo nilitoa nafsi yangu, nilitoa wakati wangu kuhakikisha nafanya mpaka mwisho wa nguvu zangu kwa yule mtu ambaye aliiona thamani yangu day one nikiwa si lolote.
Tutarudi kwenye kazi hapo. Wakati nakuita uje nilipiga piga simu mpaka nyumbani kule.
Ndio.
Wakaniambia bwana, wakati ukiwa kijana mdogo pale nyumbani kulikuwa na sufuria la Dulla kwa ajili ya maharage.
Muhimu. Hatari kaka.
Hebu niambie mzee, unapenda sana maharage mzee?
Kwa sababu sisi ni watoto wa Kiswahili, tumeelelewa Uswahilini na maharagwe yametukuza sisi. Ukiuliza watoto wote ambao wamelelewa Uswahilini watakwambia nguvu ya maharage. Ukishasikia wali maharage, hiyo inakuwa ni hatari sana.
Ndio.
Ya, na hicho chakula kikipikwa nyumbani, wala mama baba hatumii nguvu nyingi kuzungumza na wewe.
Ndio.
Mara nyingi mambo mengi yanaenda vizuri yenyewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa mpenzi sana wa maharage, na uzuri mama yangu alikuwa akilijua hilo.
Okay.
Sasa wao hawawezi wakawa wanakula maharage kila siku nyumbani, wanatamani kula mboga nyingine. Lakini ili mimi niwe sehemu salama, bi mkubwa alinitengea kisufuria changu cha kwangu, kwamba wao wanapojisikia kupika nyama, kupika spinach, kupika sio vitu gani, basi watahakikisha Dulla na viharage vyake kiduchu, hata robo kilo, ili asishindwe kula.
Cha kwako. Ndio. Okay.
Na unaweza ukaona mapenzi makubwa kiasi gani kwa familia, kwa sababu walikuwa wananiwazia. Mzazi mwingine angeweza kuniambia tu kwamba huwezi kula hichi, basi shauri lako.
Ni kweli. Sisi leo nyumbani ratiba ni hivi.
Lakini ratiba ni hivi.
Yeah.
Lakini wazazi wangu mimi nawashukuru sana, walikuwa wanajua kabisa kwamba kijana wetu anapenda hii mboga, na Kwa nini tumfanyie hiana? Mpeni anachotaka. Kwani maharage bei gani bana? Kwanza ndo mboga ya rahisi. Umeelewa, eh? Na nilikuwa tu nawapunguzia gharama, maana ningekuwa napenda manyama singekuwaje. Kwa hiyo ilikuwa jambo zuri mimi kupenda maharage. Na mama yangu alikuwa amehifadhi ile sufuria kwa muda mrefu sana, sio kama bado ipo mpaka leo.
Kweli?
Aliweka, ilikuwa ashatengeneza mpaka ile
Kitabu, hadi kwa chini hivi.
Ilikuwa imetengeneza alama fulani hivi ya maharage, unajua yale yanabandikwa muda mrefu sana.
Ai bwana.
Kaka.
Una watoto watatu. Je, kwenye familia kuna mwanao amechukua tabia kama hiyo leo pale nyumbani kuna kitu anakipenda na wewe umezingatia bwana?
Sasa mbaya zaidi, kuna mmoja ndo hayapendi kabisa maharage. Hata kama yakipikwa nyumbani yeye anaweka tu ule mchuzi ule wa maharage. Lakini maharage yenyewe kama maharage hayapendi. Kwa hiyo ni mimi tuna ukuaji wangu na mazingira niliyoyakuta wakati huo. Watoto wa sasa hivi wanakutana na mazingira mengine tofauti, kwa hivyo tofauti na mimi nilivyokuwa.
Na inasemekana Dulla, wewe kwenye ujana wako ni miongoni mwa vijana ambao hawakuchukua muda mrefu sana kuoa. Yaani wewe tu ulivyotoka nyumbani tayari ukawa umesha oa tayari, tofauti na vijana leo mtu ata spend muda mwingi. Mawazo haya yalitokana na nini?
Siwezi, sijui ni nini, lakini nadhani ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu. Sababu kwa bahati mbaya au nzuri, mimi sijawahi kuishi ghetto.
Hujawahi kuishi ghetto?
Mimi nimekuwa nyumbani wakati wote, na nilipotoka nyumbani maana nimeingia kwenye ndoa, nimeanza maisha. Kwa hiyo kuna maisha fulani hivi ya ujana ni kama niliyakosa yale ya kukaa mageto, unalala, Wana wanakuja, unaelewa, unalala usiku unapokukutia, unaelewa, umerudi haya, hujarudi sawa.
Wana watakuja. Ndio.
Ni maisha ambayo yalinipita, na kwa sababu nilikuwa niko nyumbani. Na wakati fulani niliwaambia wazee wangu kwamba mimi nasikia kama kuanza maisha yangu hivi. Nikamwambia bado relax, muda utafika na utayafanya hayo unayotaka kuyafanya. Lakini kwa bahati nzuri nilibaki nyumbani mpaka muda wa kuingia kwenye ndoa ulipofika, ndo nikatoka nyumbani nikiwa tayari chini ya ndoa. Maana ndoa pia ni uangalizi mwingine. Ni kitu ambacho kinakufanya uchelewa kurudi upigwe masimu kwa wapi, kama vile tulivyokuwa nyumbani. Ukichelewa kurudi utapigiwa simu kwa wapi. Huwezi kulala nje ya nyumba. Ni kama tu nyumbani wakati uko kwa wazee, kulala nje ya nyumba pia ilikuwa ni msala. Lazima maelezo yawe mengi. Kwa hiyo ndo maisha yangu ndio yamekuwa yako hivyo tu. Si kuchagua kwangu, ni vile tu hali ilivyokuwa, na mimi nimeenda hivyo.
Na kuna kitu unadhani unakimiss kwa sababu hayo maisha, ama kuna kitu tu hayo maisha yamekutengenezea ambayo unasema safi kabisa?
Mwanzoni nilihisi kama kuna kitu nimekosa. Lakini baada ya kuwa naona mazingira ya vijana kadhaa ambao walinizunguka, namna ambavyo waliutumia vibaya uhuru wao, nikahisi kabisa Mwenyezi Mungu alikuwa na siri kubwa sana kutonipitisha njia hiyo. Kwa sababu unapotoka kwa wazazi ukaanza kujitegemea ni kitu kizuri, akili inakomaa na unakuwa huru katika kukimbiza malengo. Lakini kwa bahati mbaya baadhi ya vijana wamekuwa wakiutumia huo uhuru vibaya, na haswa wakiwa nyumbani wanaona wanabanwa. Kwa hivyo wakishachukua vyumba wakawa wanaishi wenyewe, wanaanza kuishi yale maisha ambayo walikuwa wanabanwa wakati wapo nyumbani. Sasa hii inawapelekea kuingia kwenye tabia ambazo zinahatarisha maisha yao, lakini pia zinachelewesha future yao, kwa maana ya kufanya vitu ambavyo kimsingi havina faida kwenye kesho yao. Kwa hivyo nimeona baadhi ya marafiki na jamaa zangu wakiwa wanapotea kutokana tu na uhuru ambao waliupata wa kuishi kivyao vyao. Kwa hiyo nikagundua kumbe palikuwa na siri kubwa sana ya Mwenyezi Mungu kutokunipitisha huko, na naona sawa tu.
Vijana wengi wanaokuja kwenye game Dulla sasa hivi wamekuwa wakiwalalamikieni sana ninyi watangazaji wa kongwe, wakisema mnakunja sana na wakati mwingine hampendi challenge kutoka kwa vijana wa kisasa.
Sasa hizo ni sijazisikia, lakini hata kama zipo zinahitaji ushahidi. Unaelewa, kwa sababu ni lawama ambazo hazina mashiko. Kwa sababu kwa mfano kama mimi nimekwambia nimefanya kazi East Africa miaka mingi, wamepita vijana wengi sana ambao nimeshirikiana nao kwenye kazi, au ni watangazaji, na leo hapo kwenye medias mbalimbali, ukiwatafuta ukiwauliza watakwambia Dulla ni nani kwenye kazi na amewasaidia vipi. Natoa nafasi sana kwa vijana kwa sababu mimi pia nilipewa nafasi. Hata wasanii nimeshirikiana nao sana kuhakikisha wanatimiza malengo yao. Mfano sasa hivi nipo Crown FM. Nipo na vijana wengine pale, kuna Traveler Bank, kuna Tony 16, kuna Lesa City, na hata ukiangalia lifestyle ambayo tunaishi pale bado naendelea kutoa support kwao. Unajua kuna baadhi ya watangazaji wakubwa kukaa kwenye kile kiti kile cha main host ufanye kazi kweli kweli. Yaani kama unavyomuona mwalimu wa hisabati, hata mvua ikinyesha vipi atabeba madaftari, kitabu juu, anakuja darasani.
Anakuja darasani.
Kwa hivyo kuna wengine hata akijisikia vibaya vipi atajikongoje ili mradi tu ile siti yake pale asikae mtu. Lakini mimi sifanyi hivyo kwa sababu nafahamu kabisa kwamba wao tangu wakiwa huko wametutazama muda mrefu na wanatamani kufika tulipo. Na sisi kwa mfano kama mimi sina cha kupoteza tena. Nimeshafanya mengi sana kwenye tasnia ya utangazaji. Sina hofu eti nikimpisha mtu kwenye kiti changu atafanya kitu cha kufanya eti mimi si ndio niwe vipi. Hapana, muda huo ushapita. Kwa hivyo na mimi nataka nione game hii iko salama, kwamba hata kama Dulla afanye kitu tena, kuna watu ambao wamewatengeneza wataendelea kuitetea tasnia, kuliko kuwa na ubinafsi wa kujiangalia wewe tu na ukasahau kuna tasnia ambayo itaendelea kuzalisha vipaji kila siku, na vipaji hivyo vitahitaji watangazaji wa kuvikuza. Kwa hivyo hizo ni lawama za mtaani tu.
Yeah. Lakini changamoto ya watangazaji wachanga wanaoingia kwenye game sasa hivi ni nini?
Wao wanakabiliwa tu na mazingira ya kisasa ambayo yana pressure kubwa sana. Mitandao, mtu anaweza kuku comments chochote anachotaka wakati wowote kwenye page yako. Sasa wengine wakishindwa kuvumilia zile zinawatoa mchezoni. Sisi zamani ilikuwa unaandikiwa hadi barua, unasoma barua imetoka Mvomero huko. Mtu anakushauri. Sasa mpaka ije kufikia, mpaka ile tukio ushalisahau, unaelewa? Au mpaka apige simu apate namba ya station akupigie akupe ushauri. Sasa hivi imekuwa tofauti, wao wanapata ushauri muda huo huo, yuko pale pale kwenye kipindi, akiangalia tu live YouTube yake pale kuna comments zinatembea. Kwa hivyo zile zinachanganya sana na zinaweza zikakutoa mchezoni ukiwa on air. Inawayumbisha kidogo kwa wale ambao wana nafsi za kuvumilia. Lakini pia hali ya ushindani imekuwa kubwa sana. Wanaonana kwenye mitandao, wanaona kwamba maisha ya media fulani, wanaona maisha ya mtangazaji fulani. Ile pia inawapa pressure sana kuona kwamba du, ina maana mi bado sana Nachelewa mimi.
Nachelewa mimi.
Inawezekana kumbe hata mwenzake anamuigizia na nini. Lakini bado kuna challenge nyingine kubwa ambayo inawatafuna sana na kuwapotezea muda ya kutaka kushindana na wakongwe. Umeelewa? Sasa wakongwe ama watu ambao washaifanya hii tasnia kwa muda kiasi, wameshapitia mengi, wameshaona mengi. Nadhani hao wanatakiwa kuwa marafiki zetu, hawataki kuwa washindani wetu. Kwa sababu ili tushindane nao inabidi kwanza tufanye walivyovifanya. Ili tufike ile level.
Unasema Kuna bills anatakiwa alipe.
Yeah, kuna bills inabidi ulipe kwanza. Ukishakusanya receipt zako zimetosha, sasa mkae kwenye level moja ya ushindani. Lakini kuna bills nyingi hujazilipa bado. Inawezekana jamaa kishachukua matuzo yake ya kutosha. Inawezekana kashazalisha wasanii wengi kwenye tasnia wa kutosha. Inawezekana kashasababisha watu wengi kuingia kwenye utangazaji kama inspire. Umeelewa? Inawezekana ameshaleta faida na thamani kubwa kwenye kituo anachokifanyia kazi. Sasa hivi vyote inabidi wewe kwanza uvipitie, uvifanye kwa uhakika 100%, alafu ndio ufike ile level kusema na battle na huyu mtu. Tofauti na hivyo utakuwa unapoteza muda tu, unajila nafsi yako, unajitia ma stress ambayo hayana mpango wote. Umeelewa? Kuliko hiyo time ungewekeza kufanya jambo lako liwe kwa uhakika sana, umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vina, kwa mtazamo wangu nahisi vinawapa changamoto.
Unawezaje kumtambua mtangazaji ambaye ana battle? Yaani huyu hapa anashindana, lakini huyu hapa anapambania yeye kufika sehemu ya juu zaidi.
Msanii ambaye, mtangazaji ambaye anapambania kufika eneo lake, utamuona tu vitu vyake anavyofanya, hasa kwenye eneo la ubunifu. Ni mtu ambaye anapenda kuja na vitu vipya every day, na ni mtu ambaye ana utulivu sana, hata ukimsikia kwenye utangazaji wake na unaona namna ambavyo anawazungumza wasanii. Unaelewa, anaandaa vitu ambavyo anaona kabisa hichi akikomaa kitaipeleka tasnia sehemu fulani. Unaona namna anavyotoa kama ni ushauri kwa wasanii, anavyojitahidi kuibua wasanii wapya au kukuletea ladha mpya ambazo zipo kwenye studios mbalimbali mitaani. Lakini wale ambao wanashindana utawaona muda mrefu wanatumia wao kujibrand wao kama wao. Mimi ni noma sana, mimi ni mkali sana, mimi ni hivi, mimi ni vile.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hivyo sasa hiyo inakuonesha kabisa utofauti kwamba ala, huyu ni mtu ambaye anajibrand yeye. Kwa hiyo kuna mtu anamtazama, anashindana naye. Lakini hayupo hapa kwa maslahi mapana ya tasnia ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuzalisha vipaji vipya kila siku. Na hayupo hapa pia kwa sababu hata hiyo taasisi yake ambayo anaifanyia kazi. Muda mrefu atakuwa anajizungumza yeye, muda mrefu atakuwa anafanya vitu ambavyo vina, ukitazama kwa jicho la utulivu unaona vina maslahi moja kwa moja na yeye kama yeye. Yes.
Umejibu vizuri sana. Tuwazungumzie wasanii. Mliwatoa wasanii na kuna watangazaji pia mliwakuta wakapambana kuwasogeza wasanii sehemu fulani. Wasanii wa sasa hivi wengi wamekuwa wakilalamika sana juu dhidi ya watangazaji kwa namna ambavyo hawapati airtime ya kutosha, nyimbo zao kupigwa, wakati mwingine hata interviews wakiomba, kama yeye ni underground anapata shida sana. Ili pia Dulla unalizungumziaje?
Mimi mpaka leo bado sijaelewa, Juma, kama kuna wasanii ambao wanaendelea kulalamika hawapati airtime. Ingekuwa enzi zile sisi tunafanya kazi kwa maana miaka 2008, 2009, 2010 mpaka 17 fulani, ingekuwa sahihi. Sasa hivi ukisikia msanii analalamika anabaniwa na media, anatakiwa kupewa elimu ya kutosha sana, kwa sababu maisha yamebadilika big time. Kuna social medias zipo ambazo hizi zimekupa uhuru wewe 100% kupromote kazi yako.
Kazi yako.
Kwa mfano, wasanii wana YouTube account ambazo hizi wakati mwingine hata hawa release miziki redioni, anakwambia tu link kwenye bio, nenda kule. Ukienda unaangalia tayari ngoma ishatazamwa na watu karibu 10,000 na ngapi, lakini bado kuna hizi digital platforms wanaweka miziki yao kule, wanapata pesa, lakini pia wanapata kusikilizika.
Kusikilizwa.
Ilikuwa mpaka wimbo mpya utegee kipindi fulani redioni usikilize wakati huo. Sasa hivi wimbo ukitoka unaujua wapi unaenda kuupata. Kuna magroup ya WhatsApp wana share hizo link. Group moja lina watu zaidi ya 2000, 3000.
Watu wanabofya wanaingia.
Watu wanabofya wanaingia wanasikiliza ngoma. Bado una muda wa kwenda studio, hakupangii mtu, producer unamchagua wewe, mashairi unaandika wewe, ngoma gani unataka itoke unatoka wewe. Hatupo tena kwenye position ya kusema media inanibania. Tulishavuka huko miaka mingi sana. Ukiona vitu haviendi wewe ndio shida, kwa sababu kuna njia nyingi sana za kusukuma kazi zako za sanaa, nyingi mno, wala tuhitaji tena kusema media ifanye hivi.
Basi kwa mfumo huo ni ngumu tena sasa hivi kuwapata watangazaji ambao wanaweza kuwatoa wasanii, kwa sababu wanatakiwa wajipambanie sasa.
Hapana, hapana, yani tafsiri ni kwamba media inabaki pale pale kama media ili kufikisha kazi yako ya sanaa mbali zaidi, lakini hatupo kwenye nafasi ya kusema kwamba media inanibania. Wakati ule ulikuwa media ikikubania ndo giza.
Hakuna utasikilizwa wapi?
Giza kabisa. Sasa hivi kuna channels nyingi zaidi ambazo ukizitumia media yenyewe itaona haya, kwa sababu mtaa unazungumza, mtandao unazungumza, lakini wewe tu kipindi chako ndo usemi. Umeelewa sijui?
Nakupata.
Kwa hivyo hatupo kwenye position tena kusema nabaniwa kama artist. Ukimsikia artist anasema kuna media ananibania, huyo ana safari ndefu sana ya kwenda.
Lakini ukitazama kuna maendeleo hasa kwa hao wasanii wa sasa ambao wanakuja, kuna sehemu unaona burudani, kuna sehemu inakuelekea kuzuri zaidi ama kuna kupotea
Kwenye upande wa upi sasa?
Kwa namna ambavyo sana wanavyopush kazi zao hao wasanii?
Ndio, kwa sababu sasa hivi imekuwa ni biashara zaidi. Naweza kusema hivyo kwa maana ya kwamba wanawekeza. Wakati ule ulikuwa tu unafanya kazi kwa maana ya unaenda studio unapiga ngoma yako kali, unasubiri matokeo. Sasa hivi wanawekeza na wanapata wadau ambao wanaweka pesa. Kwa hivyo wanafanya kazi kweli kweli kuhakikisha kile kipato kinarudi, lakini pia wanaipata ile fame. Fame sasa hivi kadri miaka inavyozidi kwenda inaongezeka thamani. Umaarufu ndo kila kitu. Kwa hivyo unakuta mwingine anafanya kazi kwanza upate umaarufu ili kurahisisha kipato chake kiwe rahisi kupatikana.
Chake.
Na umaarufu wa sasa kuupata, kuna vitu inabidi ufanye. Kwa hiyo wanafanya kazi kiukweli kabisa, na kuna maeneo tu madogo madogo ya kuzingatia, kwa maana ya kwamba wamekuwa wengi, ushindani ni mkubwa. Kwa hivyo kuna vitu mtu anafanya anajua kabisa hichi kimeusho, lakini sina namna, kwa sababu nisipofanya hivyo ningetaka tu nimenyooka. Kuna mwenzangu yule pale anazingua afu ndo anaenda. Kwa hiyo wanajikuta wanakuwa kama wanapagawa hivyo, wanafanya vitu ambavyo katika jamii vinazingua, vinakuwa vina athari. Lakini nawaelewa ni kwa sababu wanapambania majambo yao. Sababu anaona kuna mwenzangu akifanya hii kitu anaenda mjini, anazungumzwa, ana trend na nini.
Anaenda mjini.
Mimi nikijifanya mtu wa kufuatafuta maadili stoboi.
Stoboi.
Kwa hiyo sasa unajikuta wanapagawa kiasi cha kufanya vitu ambavyo havivutii kwenye jamii kwa maana ya kimaadili, na miaka kadhaa mbele nyuma wakigeuka, unaona watakuwa wanajisikia vibaya sana.
Ukuaji wa teknolojia na ujio wa mitandao unaweza kuwa umepunguza nguvu sana ya radio hivi sasa, watu kukaa kusikiliza vipindi vya burudani kama wakati ule.
Sidhani, kwa sababu ubaya wa mitandao sana itakonka zile urban areas. Kuna watu ambao wako chaka sana, ambao hawa mpaka leo ni anasa kupata bando la shilingi 2000, 3000 kufuatilia mambo ya mtandaoni. Hiyo pesa inakuwa na matumizi mengine tena ndani ya familia. Hawa wanategemea sana radio, wanategemea sana hizi media kupata taarifa zao mbalimbali. Lakini kwa maeneo ya kimjini mjini, radios ama TV zimekuwa na wakati mgumu sana. Hilo lipo wazi kwa sababu wengi wao wanazipata habari hizi kupitia mitandao na wanazipata kwa haraka, lakini pia kwa muda anaotaka yeye. Sio mpaka akafungue TV asubiri Jumatano saa 3 usiku, sio asubiri lini muda gani. Online media zimekuwa nyingi, zinaweka taarifa kila wakati na ni taarifa ambayo utaitazama wakati wowote. Lakini kwenye redio taarifa ikikupita itakupasa usubiri tena mpaka wakati wa kipindi kile kufika. Kwa hivyo kwa maeneo ya mjini kuna changamoto sana. Kuna namna radio, TV zimekabwa koo na hii mitandao ya kijamii na hizi online TVs na nini. Lakini bado radio, TV zina nguvu sana kwenye maeneo ambayo ni ngumu wao kuwa na hii mitandao ama kupata hizi huduma za kimitandao. Lakini kitu kingine ambacho radio na TV zinaendelea kupata uhai ni kwa sababu pia kwenye mitandao sasa hivi kumekuwa na taarifa nyingi za upotofu. Taarifa nyingi zinakuwa sio sahihi, taarifa nyingi zimekuwa za kutengeneza, na hivi kuna AI. Kwa hiyo wanajikanyaga kanyaga huko, wanaendelea kuaminisha watu kwamba huku ndo kwenye usahihi zaidi. Yeah.
Watangazaji wengi ukiwasikiliza wa burudani ni kama wanataka kufanana hivi. Yaani wakiingia na kufungua, mbona huyu kama mtu fulani. Ile inatokana na kitu gani?
Kwa sababu ndo burudani, kwa sababu yani ndo vibe, ndo nini, ndo burudani, ndo mizuka.
Ndo mizuka.
Ndo mizuka yenyewe. Na kama nilivyokuambia, kuna vijana, kuna watu wanawasikiliza na wanawatazama. Wanavutiwa nao tangu wakiwa vyuoni wanasoma. Kwa hiyo hata wakija kwenye media wanajikuta na wao wanapita kama wale, lakini ni swala la muda. Wataenda, watazoea kazi, alafu watajipata. Mbaya zaidi ni kwamba umeng'ang'ana sehemu hiyo hiyo mpaka leo. Yaani mpaka watu wanakujua kabisa wewe ni fulani. Unaelewa? Lakini hapa mwanzoni mwanzoni mimi nawaelewa, mimi naelewa kwa sababu nimepitia huko.
Najua kuna mpaka uje kujipata ile mimi hii ndo test yangu, inachukua time kidogo. Elewa. Lakini haupaswi kubaki kule kule kwamba kwa sababu mimi namsikiliza fulani basi ndo nitakuwa natangaza kama yeye tu. Mwisho wa siku utakuwa hakuna umuhimu wa kuwa na wewe, kwa sababu tayari tunaye huyo mtu ambaye wewe unamkopi.
Tunaye mtu
Yeah.
Watangazaji wengi wa nyuma ni kama wajajikita sana kwenye mitandao ya kijamii, yani ni wachache sana ambao unaweza kukuta hata na followers wengi na huko anaposti vitu mara kwa mara. Ni wengi kama hawakuwa wanaamini sana hiyo mitandao, wako nyuma sana, tofauti na vijana wa sasa hivi, yuko na Instagram ana followers milioni, yuko hivi sana. Na dunia sasa hivi ni kwenye mitandao, Dulla. Though wewe una wao watu unao, lakini inawezekana watangazaji wa nyuma ni wachache sana ambao wana nguvu hiyo.
Sina hakika kwenye hilo na sijui nini kinatokea, lakini nikijizungumza mimi mwenyewe nafikiri akaunti yangu ya Instagram iko hai. Ina wafuatiliaji sasa hivi nafikiri 1.2.
Okay.
YouTube pale na subscribers kama 23,000 hivi. Elewa. Kwa hivyo najua umuhimu wa mitandao kutokana na kizazi tulichonacho sasa hivi. Lakini kama ulivyosema, kama kuna yule ambaye ni mtangazaji na haamini upande huo au kidogo yuko nyuma, na kama naweza kushauri ni kitu kizuri kukifanyia kazi, kwa sababu pia kuna hili soko lingine huku.
Yeah.
Kuna wafuatiliaji wengine ambao wanahitaji kupata taarifa kadha wa kadha kutoka kwetu, lakini pia ni uhuru wa mtu. Mwingine anaona haina haja wala haina umuhimu kuwa huko.
Yeah. Ushawahi kujilaumu kuwa maarufu?
Hapana, sijawahi kujilaumu kuwa maarufu, kwa sababu mimi umaarufu wangu haujawahi kunipa athari. Hata ukifuatilia lifestyle yangu ya kuwa maarufu, sidhani kama unaweza kukutana na story yoyote ya Dulla kazingua si kitu gani. Kwa miaka yote hiyo nimekuwa naishi maisha ambayo naamini kesho nikikaa nikiperuzi mitandaoni nasikia raha kujitazama. Kila clip nakutana nayo nasikia raha kuiangalia. Sijawahi kuwa na scandals tangu enzi za magazeti ya udaku.
Ndio.
Sijawahi kufanya vitu vya kimieusho kiasi kwamba nikaona haya kupita sehemu. Sana umaarufu umenifaidisha kwa kupata vitu ambavyo kama nisingekuwa maarufu labda ningetumia muda mrefu zaidi kuvipata. Kwa hivyo siwezi kukaa hapa nikasema kuna muda nilikuwa najilaumu kuwa maarufu, labda kwa sababu za kijinga jinga tu kwamba nitatamani kwenda kula sehemu yenye chakula fulani cha Kiswahili, nitaona aibu si kwa sababu watu wananijua, nitashindwa kupanda daladala, ni vitu fulani tu vya kimieusho mieusho, lakini kwa maana ya ile maana halisi yenyewe katika maisha, umaarufu umekuwa na faida kwangu kuliko hasara.
Maarufu. Na umaarufu ni gharama.
Ndio, sahihi kabisa. Kama nilivyokuambia hapo kwamba kuna wakati hauwezi kuishi maisha kama mtu wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu wengi wanaamini mtu maarufu ni ambaye tayari kuna mwanga fulani anao, ama amefanikiwa kwa kiasi fulani. Kwa hiyo wakiona unafanya vitu vya kawaida, wanaamini wewe ushapotea. Na binadamu katika hali ya kawaida tu kujiona amepotea sio kitu kizuri. Yaani mimi nataka nyinyi nione mimi niko sawa, unaelewa?
Ndio.
Kwa kuna namna tunashindana na hisia. Ndio hiyo gharama yake inapokuja. Unataka kwenda sehemu, itabidi ukodi usafiri binafsi. Vipi kama una kitu?
Kabisa.
Una akiba kimebaki kidogo, unashindwa kula viazi vikavu kwa sababu watanihisi wale watu mimi sina kitu. Lakini ungekuwa mtu wa kawaida tu, yaani unakula tena pale pale viazi vikavu tu.
Sasa huyu mtu unamshaurije? Pengine ni mtangazaji na anapitia hiyo situation, yani hali ni tight lakini ni maarufu na hawezi anatakiwa afanye kitu gani?
Sasa ndo maisha. Hamna namna. Ndo maisha. Kwa sababu hata yule ambaye si maarufu anapitia kitu kama hicho ambacho inawezekana wewe unapitia wakati huo. Ni vile tu kwa bahati mbaya wewe ni mtu ambaye unajulikana. Jikubali. Jikubali ili uishi maisha ya uhuru, uishi maisha ambayo yatakupa kidogo auheni kuliko kuvaa umaarufu na hauna kitu. Hii ni sana kuvaa suti ukapanda bodaboda.
Yeah.
Umeelewa? Utakupata bodaboda yako, piga zako jeans, piga pants nini. Kuna mazingira yanakukuta kwamba umechelewa, unataka kuwahi sehemu zile tu dharura. Lakini kwamba nawahi tu, unapiga zako suit, umeenda kushika bomba kwenye daladala. Kuna namna fulani hivi hali kuna kitu kinaonekana hakiko sawa. Ndio hiyo kuung'ang'ania umaarufu ikiwa huna kitu. Jikubali, mimi sina hichi, nime drop au vipi? Weka mipango yako sawa, onana na watu ambao unahisi wanaweza kukusupport. Lakini pia niwakumbushe, hata wakati ule uko kwenye ile peak yako ile, na ni maarufu, ishi na watu vizuri, haswa watu ambao wanakuzunguka, kwa maana ya majirani, watu wa maisha ya kawaida wale, ishi nao vizuri sana sana sana, kwa sababu wale ndio watu wa mwanzoni kukuhifadhi na ndio watu wa mwanzoni kukudhalilisha, kwa sababu kila hatua unaopiga wanaitazama.
Ndio. Watu wa maisha ya kawaida,
Inaweza kuwa huwaoni, lakini wanakutazama. Kwa hiyo kama utaishi nao vizuri wale watu, hata ile time itafika huna kitu na wewe ni maarufu, wanakuhifadhi. Wewe wanaenda hata kukuchukulia wenyewe hizo chipsi kavu, wanakuletea geto.
Ndugu yetu huyo.
Lakini wewe husemi na watu vizuri, husalimii watu, huna time na watu wako kwa sababu tu wewe ni maarufu. Maisha yatazidi tu kuwa magumu.
Mimi nimekaa na wewe kidogo redioni, interaction yako na watu sio kwa kiwango kikubwa sana. Unafanya kazi zako unaondoka. Ndo maisha uliochagua kwamba okay, unakaa tu hivyo. Sijawahi kukukuta kwenye jambo lolote baya, lakini sio pia mtu ambaye utamkuta yuko sana na watu. Watu walikufanya kitu gani, Dulla?
Hapana, hapana. Mimi napenda watu, lakini mara nyingi na kuwepo sehemu ninayotakiwa kuwepo. Siwezi kuwa sehemu ambayo sihitajiki au sioni umuhimu wa mimi kuwepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila dakika ni ina thamani. Umeelewa? Hatuwezi kuwa tunapoteza muda tu bila sababu yote ya msingi, wakati kumbe muda huo tungeweza kuutumia kufanya majambo mengine ya msingi, ama kufanya ibada, ama kwenda sehemu ambayo tunahitajika, kuliko kwenda kukaa tu. Sasa pale washikaji wamekaa wako pale, ngoja na mimi niende kukaa tu. Sasa unaenda kukaa pale, unaenda kufanya nini? Inawezekana wale wana story zao pale, ukienda zitabadilika, utawasumbua tu. Umeelewa? Kwa hivyo utakaponiona nipo, basi ujue kuna sababu ya mimi kuwepo eneo hilo. Si mtu wa kukaa kaa kila sehemu kwa sababu tu natakiwa kukaa. Kwanza muda huo mimi sina. Ratiba yangu iko tight na vitu vingi vya kufanya, nina mambo mengi ya kufuatilia, lakini pia nina muda wa kumeditate kama mimi, kuangalia nafanya nini, na feli wapi, nini natakiwa kufanya na vitu kama hivyo.
Media inalipa.
Media inalipa sana, sio kidogo, lakini kama utaitumia kama platform. Media haiwezi kuwa inalipa kama mfanyakazi unakaa na kusubiri mshahara ulipo mwisho wa mwezi. Utaichukia milele media. Kwa sababu media kazi yake ni inauza airtime. Hamna magunia pale ya mahindi, hamna viazi pale. Inauza airtime. Vipi ikitokea hamna matangazo? Inakuwaje? Maisha lazima yawe magumu sana. Lakini media italipa kama utaitumia media unayoifanyia kazi kama jukwaa la wewe kunufaika. Sio kama naeleweka vizuri.
Vizuri kabisa.
Kwa maana ya kwamba ile ni address. Mimi naitwa Juma Ayo kutoka Crown Media. Tayari huo ni mtaji. Kuliko ingekuwa mimi naitwa Juma Ayo natokea Sinza madukani. Kidogo ingekuwa inabidi uongee sana. Lakini ikishakuwa kuna taasisi iko pale mbele inakutengenezea wewe kuaminika. Ukishaaminika mambo yako yanakuwa yanaenda kwa urahisi. Sasa akili kwa mkichwa, nini unatakiwa ufanye kwa wakati gani ili kuongeza kipato chako? Mimi ninakuhakikishia kuna watu hapo media mishahara yao ni inagongana, yani wanashutuliwa bana. Wanasikia tu stories za watu wanalalamika hawajalipwa mishahara kwa sababu walijiongeza wakaitumia media kama platform katika kuongeza vipato vyao na katika kutanua ile network yao.
Watoto wako mara nyingi unawashauri kitu gani ukikaa nao kama baba? Maana nimeambiwa pia ni baba mzuri sana, unapenda sana kulea na kukaa na watoto.
Watoto wangu ni wadogo sana. Kwa hiyo hata kwenye level ya kushauri lakini ni najitahidi tu wakae kwenye mstari, kwa maana ya wapate hofu ya Mungu, Wajue kwamba ukifanya jambo ambalo si sahihi, basi kuna namna utawajibika.
bado,
Kulala mapema, kufanya homework, kufanya kazi za nyumbani, kuheshimu wakubwa, kutoa salamu kukutana na watu na vitu kama hivyo. Hawajafika ile level ya kwanza kusema natoa sasa ushauri. Ushauri wangu wanangu. Lakini wapo kwenye umri ambao
Japo pia huu ndo umri wa kutengeneza hiyo foundation sasa, hata baadaye utakapokuja kutoa ushauri.
Of course ndio hivyo sasa vitu ninavyokuambia, kama kutengeneza hofu ya Mungu ndani yao, ili hata ushauri baadaye ukiutoa upokee. Unaelewa, na kuwapa ile misingi ya kimaisha, ya kijamii, kuheshimu watu, unaelewa, na kufanya majukumu yao kwa wakati.
Ni wakati gani uliwahi kujisikia vibaya sana, yani kwenye kazi yako ya utangazaji? Yani kitu gani kilikufanya ukajisikia vibaya sana?
Sina hakika sana, lakini ni wakati ambao ule wa utimu ule, team Diamond, team Alikiba, kuna namna mashabiki walinielewa vibaya, waliona kama vile mimi niko pale East Africa kumbania Diamond asisikike. Hii kitu nilijaribu kuieleza sana, lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kunielewa. Baadhi yao walielewa. Naelewa, kwa sababu niliwaambia sana, mimi ni mwajiriwa tu, sina mamlaka ya kusema fulani asisikike wala asipigwe ngoma yake. Bora sasa hivi Crown labda unaweza kusema, kwa sababu mimi ni program manager, naweza nikatengeneza mwongozo fulani wa kistaili hiyo.
Sema tu kabisa.
Lakini wakati ule niko East Africa, maskini ya Mungu, mtangazaji tu wa kawaida na nina kipindi kamoja tu. Umeelewa? Wakati East Africa na vipindi vingi sana, kwamba hata siposikika hapa itapigwa sehemu nyingine.
Itapigwa kwingine.
Lakini naelewa ilikuwa ni pressure ya utimu, na wao walikuwa wananiona kabisa huyu Dulla anampenda sana Alikiba. Kitu ambacho kilikuwa kinatokea ni kwamba Alikiba alikuwa anapigwa pale, kwa hivyo tunawasiliana, miziki yake inachezwa, tunafanya interviews, kuna ukaribu fulani ulikuwepo ambao ulitengeneza pia urafiki ambao unauona mpaka leo. Lakini kwa upande wa pili ilikuwa mtihani kidogo, kwa sababu station kama station ilikuwa hai kibiashara. Kwamba kuna biashara fulani, fanye hivi tufanye vile, fanye hivi tufanye vile, haviwezekani, basi kila mtu aendelee na shughuli zake.
Sasa kama mtangazaji ambaye alikuwa anasikika na watu wengi wanakufuatilia, hiyo kwako pia mahusiano na Diamond mwenyewe ilikuwaje wakati huo, baada ya kuwa utimu ulikuwa pia katika level ya juu sana?
Mwanzoni ilikuwa inaeleweka. Lakini baadaye hali ilikuwa mbaya kidogo, ikapoteza hata ule mahusiano yameharibika, ikaonekana ni kama hiyo sio issue ya East Africa wala nini, hiyo issue yako wewe mwenyewe na huyo mwanao Babu Ali.
Yeah, Dulla.
Kwa uhusiano kidogo uliumba, na mimi naelewa kwa sababu pressure ilikuwa ni kubwa sana wakati ule.
Kubwa.
Sasa hivi mambo yametulia, hata watu wakigeuka nyuma wanaona kumbe tulikuwa tunapoteza muda tu bure, unaelewa.
Okay.
Kwa hivyo ni wakati ambao ulikuwa mgumu sana kwangu kama mtangazaji tena wa kipindi cha burudani. Nilikuwa naonekana kama ni mtu ambaye nina upande, kitu ambacho kitaaluma pia haikuwa sawa.
Haikuwa sawa.
Kwa hiyo ilikuwa inanisumbua mno na nimebeba lawama nyingi ambazo sikustahili, lakini ndo kama nilivyokuambia, nilikuwa na maslahi mapana na taasisi kuliko mimi kama mimi kama Dulla.
Yeah, kuliko.
Ndio maana viliwezekana hivyo vyote, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tulivuka huko na maisha yanaendelea.
Na uzoefu wako utangazaji, utimu kwenye muziki unatengenezwa na wanamuziki wenyewe ama ni mashabiki?
Mashabiki, lakini pia hata wanamuziki wenyewe, kwa sababu kuna namna ukisikia hata vijembe vyao wakizungumza mpaka ngoma zinatoka, wewe unajua kama unafuatilia vizuri, kuna nyimbo zinatoka wanasemana, na mashabiki mtaani pia wanatambiana, na hapo hapo pia kuna biashara katikati, usisahau kwamba hiyo hali inavyokuwa hivyo, maanake na biashara inanoga zaidi.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo hivi ni vitu vinavyoenda sambamba.
Okay.
Ingekuwa hailipi tusingesikia hizi kelele zikiendelea, lakini kadri ambavyo kelele zinaendelea na business pia inafanyika.
Na inaongeza kitu pia ushindani.
Of course ushindani umekuwa mkubwa. Sidhani kama kuna wakati Kuna ushindani mkubwa kwenye Bongo Flava ulitokea kama wakati huo. Najua kuna history huko nyuma ya East Coast pamoja na
Tunaelekea mwisho. Pale Crown ulikuja na Maua ya Bongo Flava na watu wakapokea vizuri sana. Mimi ni mmoja wa watu walikuwa wanapenda sana Maua ya Bongo Flava. Ghafla tu hatujaiona tena. Nini kilitokea?
Ni mambo tu ya kiufundi.
Okay.
Ni project ambayo inahitaji kuwa na ukubwa zaidi ya ule uona.
Okay.
Na jambo lolote kubwa linahitaji maandalizi mazuri ili kulipa hadhi yake inayostahiki. Mwanzoni tulifanya vile ulivyoona ili katika kutambulisha na kuwaonesha Watanzania kwamba kuna kitu ambacho inatakiwa kifanyike kwa maslahi mapana ya watu ambao wameitendea haki tasnia ya Bongo Flava.
Yeah, Bongo Flava.
Lakini tukajigundua kwamba ni jambo kubwa sana ambalo tumelifikiria na linahitaji kwenda kulingana na hadhi yake ilivyo. Kwa tumeona si busara kulifanya katika mazingira yaliyopo. Kwa hivyo tunataka tufanye kitu ambacho kitaleta maana halisi ya yale maua ya Bongo Flava. Kwa kama tumekubaliana kufanya kitu kikubwa, maana yake maandalizi pia yatakuwa makubwa na ya muda mrefu kidogo. Kwa hivyo ni jambo ambalo lipo linaendelea na linatengenezewa hadhi yake inayofaa, na hivi karibuni wataiona tu tena katika picha tofauti na ile ambayo of course itarudi, kwa sababu hii ni project ya station.
Okay. Okay. Utairudisha tena kwa picha nyingine. Okay.
Sio project ya Dullah Planet, ni project ya Crown Media kupitia kipindi cha The Throne, kipindi cha burudani. Kwa hivyo vijana wapo kazini kulisuka ili liwe jambo lenye hadhi kweli kweli, na isiwe tu mtetea mtetea wanasema. Kwa hivyo watakutana nayo tu.
Kipindi chako cha burudani cha The Throne unaye Lesa, unaye Traveler Bank pamoja na Tony 16. Combination gani ukikaa nayo una enjoy sana kufanya kipindi?
Ndio hiyo umeitaja. Hiyo ndio combination yangu ambayo nafanya nayo kazi. Kwa maana ya Lesa, Tony na Traveler. Na hata watu ukiwasikia wanavyosikika redioni, kila mtu ana jukumu lake la kufanya kulingana na eneo lake la kucheza. Ndio raha ya timu yetu. Kwa hivyo niko na watu ambao wanaipenda kazi, wanamizuka na wana matamanio ya mafanikio. Kwa hivyo ukiwapa idea, si watu wa kuwavuta mashati. Kesho tu mapema wanakuletea kazi, sababu wana ule uchu wa kuonesha kwa nini wapo Crown Media. Yeah.
Na wewe kama mkuu wa vipindi, mara nyingi vijana walio chini yako pale, unawashauri nini mara kwa mara ukikutana nao kuhusiana na masuala ya vipindi, lakini pia hata maisha ya media kwa ujumla kama mkongwe?
Yes, kwanza ni ushauri wa kwanza ni kwa maslahi mapana ya taasisi, kwa sababu sisi wote tuko pale, lengo letu mama ni kuhakikisha Crown Media inafanikiwa na inakuwa media bora hapa nyumbani Tanzania, si kwa maneno bali kwa vitendo, kwa namna inavyoonekana.
Yeah.
Kwa hivyo mara nyingi nakuwa na washauri kwamba wajitoe kwa 100% kuhakikisha taasisi yetu inasimama, inakuwa imara wakati wote, na ubora na uimara wa taasisi ndio salama wa nafasi zetu sisi kama watendaji. Kwa hivyo ile ikitetereka, hata sisi pia hatutokuwa salama. Kwa hivyo mara zote nimekuwa nikiwasisitiza kwamba kuweka mbele maslahi ya taasisi na kuhakikisha kwamba tunaipigania chata yetu ya Crown Media popote tunapokuwa, na kuonesha ukubwa wake ni upi, kama ambavyo taasisi yenyewe ilionyesha ukubwa wetu sisi kusema fulani na fulani, njoeni hapa tufanye hili jambo na liwe. Lakini pia kwenye maisha ni kuna maisha baada ya umaarufu. Kuna wakati utakuwa hot sana na kuna muda watu wataendelea na shughuli zao, utakuwa tu uko pale. Kwa hiyo ukiyafahamu hayo mazingira mawili yatakupa ile hali ya utulivu, hali ya kuheshimu watu na hali pia ya kujishusha, kwa sababu shida moja iliyopo ni kwamba vijana wanaamini ukijishusha ni unaua brand. Inawezekana kweli kwa maisha ya kidunia, lakini kwa maisha ya kiimani ukijishusha ndipo unapopanda, na ukipanda ndipo unapojishusha. Umeona sasa shida ilipo hapo? Ndio kuna mtu mmoja alisema ukienda kwenye shughuli yoyote ni bora ukiingia ukae siti ya nyuma kabisa, ili ufate uambiwe bana bro, wewe siti yako ni mbele.
Njoo mbele.
Kuliko uingie ukae siti ya mbele alafu ufuate uambiwe bro, siti yako ni ya nyuma.
Kitu kwa nyuma. Aibu sana.
Inakuwa mtihani sana. Yeah.
Bwana, unaweza ukanitajia watangazaji hata watatu hivi ambao unakubali sana kazi zao, hata kama sio entertainment, lakini unapenda kazi wanafanya?
Sasa hiyo inakuwaga mtihani kwangu kwa sababu mimi nimeshakuwa sasa hivi vijana wananifuatilia, wananiangalia, nitawapa unyonge nafsi zao. Natamani sana. Lakini kitu ninachoweza kusema, Tanzania kiujumla tuna vijana wana vipaji sana, na mimi nitakupa kazi ya kufanya Juma, pata time ufuatilia vijana wa mikoani huko.
Ndiyo.
Kuna radio ziko huko mikoani huko, kuna vipaji huko, sio mchezo brother.
Sure. Talent ya kufa mtu.
Kuna watu wana flow za hatari, ukimsikiliza hivi anavyodondoka unasema noma kabisa, lakini ni vile tu hayupo kwenye hizi mainstream media.
Yeah.
Na bahati mbaya sana imekuwa wao ni mtihani kupata nafasi huku mjini, kulingana na connection sometimes, ama nafasi zinakuwa finyu sana. Lakini natumia muda huu kuwapa motisha na kuwaambia kwamba waendelee kupambana. Wanahisi hawaonekani ama hawasikiki, wanahisi wanasikika kwenye kile kieneo ambacho wao wanakifanyia kazi, kama ni Iringa huko, kama ni Mbeya. Lakini ninachotaka kuwaambia, dunia imebadilika sana sasa hivi. Tunawasikia na tunawaona, na kila mmoja kwa nafasi yake. Itafika time watashine na watakuja mjini hapo, wataonesha dhahiri kwamba wao ni wakina nani, kama ambavyo hao vijana wengine sasa hivi tunao hapa, tumewatoa mbali sana.
Yeah. Yeah.
Mfano Traveler Bang ilikuwa Kahama huko.
Yeah.
Na ameonekana kutokea huko huko Kahama alipokuwepo. Ndo haya ninayojaribu kuyasema. Kwa hivyo unaweza ukaleta list ya Dar es Salaam, na kuna kundi kubwa sana liko ndani huko na linafanya kazi kubwa sana, ukajikuta unadondosha watu kwenye mbio zao za kufikia mafanikio kwa kauli ndogo tu ambayo utaitoa.
Kubwa kabisa. Tukutarajie miaka ya hapa mbeleni Dulla kwenye media, tutarajie nini kutoka kwako?
Ni kuendelea kuwatumikia Watanzania katika ubunifu wa hali ya juu, na kama ambavyo umeona hivi karibuni tumeintroduce Waka Party.
Yes, nimeona hiyo.
Ni katika hali ya kuendeleza burudani, lakini kubwa zaidi tunatafuta kuacha legacy kwenye industry ya burudani Tanzania.
Yeah.
Tumezindua pia na Waka Awards. Hizi ni awards ambazo zitaenda kwa wasanii, wadau wa sanaa ambao wanawaka kwenye maeneo yao ya kazi. Tunaangalia performance za wasanii, tunaangalia performance za DJs wetu, tunaangalia performance za mahyper wetu, na mahyper wengi sana siku hizi.
Yeah.
Lakini tunaangalia hata wadau wenyewe, kwa maana wapenzi wa burudani. Kuna wale ambao kwenye machaka yao ukiingia huko ni wanawaka, wanajulikana kinoma. Kwa hiyo tunafaa kuwatambua na kuwapa kile wanachostahili ili kutengeneza ile hali ya wasanii kuwekeza pia kwenye performance. Wamekuwa wanawekeza sana kwenye videos, audios, branding zao, lakini wakifika jukwaani kawaida.
Kawaida kabisa.
Wakati sasa haina maana ikiwa wewe umewekeza kote, ile sehemu ya mwisho ambayo inakukutanisha na waliofanya.
Na ile ndo sehemu kabisa kabisa.
Yes.
Watu wanakuona wale ambao mashabiki wako.
Yes. Kwa hivyo tunataka kuwapelekea hii challenge waweze kufanya performances ziwe bora sana, na wakawa wakijua kuna sehemu wanatazamwa na kuna kitu watapewa baada ya muda fulani.
Shukrani zako ni kwa watu gani zaidi ambao mara nyingi naamini hata katika interview zingine pengine umewahi kutoa shukrani zako za dhati, wamekuwa wakikusupport kwa kiwango kikubwa kwenye kila ambacho unakifanya mpaka leo uko hapa?
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu amekuwa akirahisisha mno safari yangu ya utangazaji, lakini kwa kazi kiujumla. Nashukuru pia wazazi wangu walinielewa na wakaruhusu mimi kuja upande huu, wangeweza kusema nifanye kitu kingine chochote kile. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa familia yangu, mke wangu amekuwa akinisupport sana, na kuna muda anashare na mimi link mbalimbali ambazo anahisi zinaweza kuwa msaada, kwa sababu ameelewa mumewe anapenda hii kazi ya utangazaji. Kwa hivyo hata yeye kwenye shughuli zake za kawaida kuna vitu huwa anafanya kuhakikisha kwamba nafanikiwa kwenye upande huu.
Lakini pia niwashukuru sana sana mashabiki, kwa maana wafuatiliaji wote wa kazi ambazo wanazifanya, wadau wa sanaa kiujumla Tanzania, wasanii ambao nimefanya nao kazi muda mrefu. Vile vile nitoe shukrani za dhati kwa viongozi wote wa taasisi ya Crown Media ambao kiujumla tunashirikiana nao kuhakikisha tunatimiza malengo yangu binafsi, malengo ya taasisi, lakini pia malengo ya watu wetu ambao tunashirikiana nao katika kufanya nao kazi.
Bwana, hongera sana, wewe ni mtu wa ibada. Nilitaka nikupongeze mwishoni na uendelee hivyo hivyo kwa sababu tunaamini katika mwisho kuwa mwema zaidi.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Tukimaliza kazi zetu hapa basi huko kwingineko pia mambo yakae vizuri zaidi. Lakini pia hongera, unakula vizuri, hiyo nimeambiwa nyumbani kabisa kwamba moja ya kitu ambacho Dulla anapenda ni kula, sio kula tu, ni kula vizuri.
Kula vizuri kaka.
Au sio?
Sasa kwa sababu tunafanya kazi ili tule, wanasema asiyefanya kazi, mimi nafanya kazi kaka.
Asile na lazima ule.
Sile.
Bwana, mimi nashukuru sana brother.
Shukrani bwana.
Bwana, asante sana. Tuko na Dulla hapa, ameelezea mambo mengi, tumejifunza, tumejua mengine kuhusiana na yeye kama ulikuwa ufahamu chochote, lakini mwisho wa siku ni kwenye tasnia ni namna gani ambavyo miaka mingi amekuwepo, kile ambacho amekuwa akikifanya. Vijana wengi ambao mnahitaji kuingia huku mtakuwa mmepata mawili matatu kuhusiana na yeye. Nafasi bado ipo ya kuendelea kuwasaidieni ninyi zaidi, ni namna gani ambavyo utapambana katika kuhakikisha unataka kufikia kule ambako amefikia. Unao nafasi ya kusubscribe Cawabe Media ambayo tunashirikiana naye nao moja kwa moja katika kuhakikisha interview inakwenda sawia zaidi. Mimi ni Juma Ai. Wakati mwingine tutakutana tena hapa kwenye Face Off, na naamini unatamani kujua ni nani zaidi ambaye tutakuwa naye hapa. Endelea kuwa na sisi zaidi mpaka wakati mwingine.